Taasisi za serikali na binafsi zashauriwa kutumia bidhaa bora na zenye weledi zinazozalishwa na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kupitia kampuni zake na miradi mbalimbali, kwani bidhaa hizo zimegusa milango ya fursa katika uchumi wa taifa na wa mtu mmoja mmoja. Hayo yamejiri katika ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma iliyofanyika katika viwanda vya SUMAJKT vilivyopo Mgulani JKT. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Deus Sangu pamoja na wajumbe wa kamati imepokelewa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mabere na kupatiwa taarifa fupi ya viwanda hivyo.
Shirika limekuwa likiendesha shughuli za uzalishaji mali kupitia sekta za ujenzi, kilimo, mifugo na uvuvi, viwanda, biashara na huduma pamoja na sekta ya elimu ambazo zinafanywa na kampuni tanzu za SUMAJKT.
Mara baada ya taarifa hiyo, ugeni huo ulipata fursa ya kuingia ndani na kujionea namna kazi zinavyofanyika. Vikundi vya burudani pia ni sehemu ya majukumu ya kila siku ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Tumekuja kufanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayoendeshwa na kampuni ya SUMAJKT ya uzalishaji mali, na kipekee tumepata fursa ya kutembelea sehemu kuu mbili. Kwanza tumekuja kutembelea kwenye kampuni tanzu ya uzalishaji, kwa maana uzalishaji nguo, na pia tuna kampuni tanzu ambayo tutaitembelea hapo baadaye ya uzalishaji maji. Kikubwa tuendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewezesha SUMAJKT katika uwekezaji. Tumeona hapa tulipo tumekagua kiwanda cha nguo ambacho zimewekeza fedha takriban milioni 361. Na kwa kweli kazi tuliyoiona hapa ni kubwa, na kwa kweli serikali inastahili pongezi. Uzalishaji unaendelea hapa ni uzalishaji mkubwa. Kwa uwekezaji huo wameweza kuzalisha, mwanzo walikuwa na uwezo wa kuzalisha nguo za zipatazo 350, lakini hiyo ilikuwa ni uzalishaji uliofanyika kwa line mbili. Wameongeza nyingine na sasa wanazalisha pisi 700, na bado wanahitaji kupewa nguvu zaidi na support ili waweze kuzalisha pisi 1000 kwa siku. Na kwa kweli tunaona kwa namna walivyojipanga na namna ambavyo wana wateja wengi, wamefikia hatua hadi ya kupata masoko nje ya nchi. Tunaambiwa hapa wana wateja mpaka nchi visiwa vya Komoro. Kwa hiyo uwekezaji huu kama kamati ya kudumu ya Bunge tunaosimamia uwekezaji wa mitaji, ni uwekezaji ambao kwanza unatia hamasa na unaleta tija, na pia wanatoa fursa ya ajira kwa vijana wetu. Tumeona vijana takriban 350 hapo wameajiriwa, ambao wengine ni askari wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini wengine wanatoka uraiani, ambao karibia 70% ni vijana wetu toka uraiani. Kwa hiyo sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge ambao tunaangalia uwekezaji wa mitaji, tutaendelea kutoa sapoti kubwa kwa taasisi ya SUMAJKT ili uwekezaji zaidi uweze kuwekwa, kwa sababu tunaona shughuli zinazofanyika hapa zina tija kubwa kwa uchumi wa nchi, lakini kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, hasa pale anapotoa ajira kwa vijana.
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mabere amesema ipo mikakati lukuki inayoendelea kutekelezwa ili kuwa na huduma bora wakati wote.
Maboresho mnayoyaona kiwanda hiki kimeboreshwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tumetumia zaidi ya milioni 360 ili kuhakikisha kwamba tunakiboresha zaidi, tunakiongezea mashine na tunaongeza laini zingine. Tulikuwa na laini mbili za uzalishaji, lakini sasa hivi tuna laini 6. Kwa hiyo tumetoka kwenye uzalishaji wa kuzalisha nguo 300 mpaka 400 kwa siku, sasa hivi tumekwenda kwenye nguo 700. Lakini lengo letu ni kuelekea katika kuzalisha nguo 1000 kwa siku. Kwa hiyo bado tunaendelea kuboresha. Na masoko kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kutanua wigo katika diplomasia ya uchumi. Mahusiano na nchi nyingi ni mazuri sana. Kwa hiyo kila nchi, viongozi wengi hasa viongozi wa majeshi wanapotembelea Tanzania, wanapotembelea jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania, wamekuwa wakija kutembelea kiwanda hiki pamoja na viwanda vyetu vya SUMAJKT. Kwa hiyo tunapata tenda, na tenda aliyoitaja Mheshimiwa Mwenyekiti ya Komoro tayari hiyo tunaendelea nayo. Lakini kuna tenda ya viatu, kwa sababu SUMAJKT inacho kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi. Kwa hiyo tulipata tenda ya viatu buti kiasi cha 5,000 kutoka jeshi la Kongo, kutoka jeshi la kujenga taifa Kongo, na tenda hiyo tumeshaikamilisha. Kwa hiyo ni kazi ambazo tunaendelea kutoka nje. Tumeanza na soko la ndani, lakini vile vile hata soko la nje. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachotuhamasisha sasa hivi ni kwamba tujitangaze zaidi ili tuweze kutoka nje na ili watu waweze kutufahamu zaidi. Na ndio mkakati wetu ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi.
Ziara hiyo inakamilisha mpango kazi wa kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kutembelea mashirika na makampuni ya umma ili kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi wa viwanda nchini. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hadi kufikia hapa ndo tunafikia tamati ya ziara hii ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC walioifanya katika viwanda vya SUMAJKT vilivyopo hapa Mgulani JKT. Mimi naitwa Sajini Pomi sana wa SUMAJKT TV.
SUMAJKT